Mimi ni mjumbe katika kamati ya maandalizi ya marathon. Kwa kweli ni tukio muhimu ambalo lilisaidia sana kuamsha hisia za michezo, kwa sababu muda mwingi vitu vingi Zanzibar vimekufa kufa. Riadha, michezo mingine, table tennis na vitu vingine, lakini hili pia ni swala la kukuza utamaduni wa utalii, kwa sababu watalii wanavutwa na events, matokeo. Kwa mfano Misri wana matokeo 380 kwa mwaka sehemu mbalimbali za Egypt. Kwa hivyo kama mtu akikosa kwenda mji huu anakwenda mji huu, akikosa kwenda mji huu anakwenda mji huu. Hapa matamasha yetu makubwa ni matatu tu manne: Mwaka Kogwa, Zif na Busara, na hili likifanywa leo kalenda. Halafu labda tuchukue na ile triathlon, zile mbio za kuogelea, kwenda mbio na kuendesha baskeli zikifanywa, ukifanya resi za gari, ukifanya mbio za kuogelea labda Dar es Salaam mpaka Zanzibar kuogelea, au mashindano nani, zile ndio events zinazovuta watu. Kwa maana nyingine, wajanja wa utalii wanafanya ule muda ambao utalii uko chini ndio kunakuwa na matokeo.
Jina naitwa Salmu Mkubwa Abdullah, nimeshiriki kama ni mwana ZATO. ZATO ni Zanzibar Association of Tour Operators. Hii ni jumuiya ambayo inashughulikia tour operators. Na katika kushiriki kwangu kupitia ZATO nimeona ni muhimu sana kwa sababu sisi ni watu ambao tuna deal na utalii. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kuhamasisha utalii kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu tamasha hili la marathon linaalika watu kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, na hususan kwamba sasa hivi tunahitaji kuweza kufufua utalii kuweza kurudi tena hapa kwetu kutokana na tatizo kubwa hili la corona.
Kwa majina naitwa Sada Hamadi Ali, ni mwenyekiti wa Special Olympics Zanzibar, lakini pia ni mzazi ambaye kwa nimejaliwa watoto wawili wenye ulemavu wa akili. Mashindano ya leo mimi niseme nimeyaona mazuri. Kwa mashindano makubwa kama haya kwa Tanzania, mimi naweza nikasema ni ya kwanza. Ni mara ya kwanza na imetupa moyo na faraja, ingawaje kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini mimi niwapongeze tu viongozi wa Wizara ya Habari namna walivyosimama, kuanzia naibu katibu mkuu, lakini kamishna wa michezo tulikuwa naye sambamba wakati wote mpaka usiku tuna mawasiliano mpaka tumefikia leo hapa. Niwapongeze sana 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 kwa sababu ni watu wanaojua michezo, ni watu wanaoguswa na watu wenye ulemavu wa akili na wamekisimamia kwa haki zote.
Naitwa Salma Ali Hassan, naishi Dunga Kiembeni, lakini nafanya kazi na shirika la maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNDP na nimeshiriki kilomita 5. Kwanza nafikiri hata viongozi wa serikali wameona kwamba michezo inahitajika kwa sababu michezo ni ajira. Yaani tukubali kwamba michezo ni ajira. Kuna kipindi hapo nyuma tuliacha kushiriki kwenye michezo, lakini michezo ni ajira, na kama tumeona leo wamekuja wageni mbalimbali, wameelewa Zanzibar. Hata usiku mmoja tu kulala mgeni kwa Zanzibar inasaidia kwamba okay, kuna watu wamepata ajira zaidi, wamepata extra income kutokana na hii shughuli.
Na mimi kwa jina naitwa Abdalla Duchi, ni meneja msimamizi wa biashara za NMB tawi la Zanzibar. Kwenye Zanzibar International Marathon sisi tumekuja kama ni sponsor na ni main sponsor wa hasa zile kilomita 5. Kwa hiyo sasa tumejiridhisha kama wadhamini, lakini pia tumeunga mkono serikali yetu, lakini pia tumeunga mkono afya za wananchi wetu, tumeunga mkono uchumi wetu, tumeunga mkono utalii wetu. Mimi kwa kweli tunashukuru sana, uandaaji ulikuwa mzuri. Tumesikia pale Mheshimiwa Rais ametuambia kwamba ilikuwa toka 2002, kwa karibuni miaka 20 mbio hizi hazikuwepo, lakini sasa zimeingia na zimeanza vizuri. Sisi tunashukuru, tukiwa kama sponsor tunaahidi kwamba kila mwaka au kila mara ambazo mbio hizi zitakuwepo sisi tutashiriki.
Naitwa Amina Heri na nimekuja mimi kama binafsi na nimeweza kushiriki kwenye mashindano haya kwenye ngazi ya kilomita 5. Kwa kweli nimejisikia vizuri, na kama tunavyojua watoto mazoezi ni afya, najenga mwili, lakini pia michezo ni ajira. Kwa hiyo niwashawishi wanawake wenzangu, watoto wa kike, wasichana washiriki kwenye michezo katika sekta mbalimbali, kama ni shuleni, kama ni majumbani, mitaani, lakini tuwe tunafanya mazoezi sana. Na nashukuru kwamba sasa hivi Zanzibar ukitembea mitaa mingi utaona kwamba watu wengi wanafanya mazoezi.
Naitwa Joyce Kiria, the Superwoman.
Wengi wananifahamu kupitia kipindi cha Wanawake Live ambacho kinafanya masuala ya uhamasishaji wa haki za wanawake na maendeleo ya wanawake. Nimeshiriki kwenye Zanzibar International Marathon. Tumeona wanawake wamejitokeza kwa wingi sana na Wazanzibari pia wameshiriki. Kwa kweli ilikuwa ni kitu kizuri sana. Jambo ambalo nimeliona kwa upande wa Zanzibar, kuna kampeni kabambe ambazo zinaendelea kuhusiana na masuala ya udhalilishaji, jambo ambalo mimi nimekuwa nikilipigania sana. Nafikiri ni wakati sasa wa Wanawake Live pia kuangalia namna ya kuja Zanzibar kushirikiana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuendelea kuhamasisha jamii na kuelimisha jamii kuondokana na masuala haya ya ukatili na udhalilishaji. Kwa hiyo niwapongeze sana waandaaji wa Zanzibar International Marathon, wameandaa marathon nzuri sana, wamejipanga vizuri sana kwa kweli, walivyoita international marathon, yani wameitendea haki.
Mimi naitwa Faruk Karim ambaye ni balozi wa ZIM, Zanzibar International Marathon. Kwa ufupi au kwa mafanikio makubwa, mbio tumepata mafanikio makubwa kwa sababu hakuna ajali iliyotokezea, hakuna mtu aliofariki, hakuna mtu labda ameathirika, tumebidi tuchanganyikiwe. Sasa kwa sababu mbio hizi unafanya vitu kama hivi unatarajia, sasa kama umemaliza salama na havijatokezea, it means umepata mafanikio. Lakini changamoto zilikuwepo, tumeziona, hasa wakati wa kuanza kidogo palikuwa uanzishaji kidogo ulikuwa umechelewa kutokana na changamoto za mawasiliano ambazo tumeziona, na ndio maana tukachelewa kuanza kilomita 10 kutokana kwamba turekebishe kile ambacho tulikiona.
Mimi naitwa Omar Abdalla. Nimefurahi sana kushiriki leo kwenye mashindano haya ya mbio kwa sababu Zanzibar michezo mingi imekufa, Tanzania michezo mingi imekufa. Tunahitaji pia mchezo wa kuogelea, baskeli, mbio inaitwa triathlon. Na mimi mwenyewe nishashiriki mashindano ya dunia, nilienda Italy 2009, mashindano ya kuogelea yanaitwa World Championship. Sasa nilikuwa nataka mashindano haya yapoe nguvu Tanzania. Mchezo wa kuogelea, baskeli, mbio uje.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa BBC idhaa ya Kiswahili. Lakini vile vile huwa mara moja moja natangaza BBC World News kupitia kipindi cha Focus on Africa. Niko Zanzibar hapa, nilipata mwaliko wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuja kuhusika na kushiriki mbio za kimataifa za Zanzibar zinafanyika kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana. Na mimi kwangu ilikuwa ni heshima kubwa sana kuweza kupata mwaliko wa kama huu. Kwa hiyo nimekuja kama mshiriki, lakini pia kama mdau wa sio michezo peke yake, lakini pia kama mzalendo kuja kuhakikisha kwamba nasaidia taifa langu katika lengo la kutangaza nchi yetu kimataifa. Kwa hiyo nimekuja hapa na nimeshiriki vizuri kabisa, na tangu wakati tuna anza mchakato huu wa mbio za marathon, na mimi nilisaidia kushiriki kwa njia moja au nyingine kwa nafasi yangu. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba zimefanikiwa, zimekwenda vizuri, tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mwitikio umekuwa mkubwa, watu wameshiriki, umekuwa ushindani mkali. Nasikitika tu kwamba kilomita 21 zile zimekwenda Kenya, nafasi za juu, lakini nadhani kama mbio hizi zitafanyika mwakani itakuwa ni changamoto kwamba tuhakikishe kwamba na sisi nafasi zote za juu tunazichukua badala ya kupeleka kwa mashemeji.